Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amezitaja shule za sekondari Pamba na Mwanza Sekondari kuwa vinara wa utovu wa nidhamu kwa kuchelewa kuripoti shule kwa wanafunzi na kutokuwa na nidhamu. Ameyasema hayo Januari 7 mwaka 2019 wakati wa ziara ya kikazi ya kushtukiza kwenye shule ya sekondari Pamba iliyopo Nyamagana mkoani Mwanza.
Alafu shule iwe kituo cha watu kufundishana uhuni. Sasa hii Pamba Sekondari na Mwanza Seki ni kati ya maeneo ambayo kila siku napata malalamiko. Sasa sio kilichonileta. Mimi nimekuja kutizama form 1 walioingia darasani, lakini hata hivyo ni wachache. Na mimi nitumie fursa hii kutoa ujumbe kwa wazazi. Hatutakubali kufikia tarehe 1 ya mwezi Februari mtoto hajaingia darasani. Haiwezekani. Mtoto, Rais Magufuli kaisha sema elimu bila malipo. Wewe kazi yako ni kumvisha mtoto, kumnunulia vitabu na madaftari, aje shule. Sasa kuna wazazi wanazembea. Leo watu wote wanajua mtoto kafaulu, matangazo yametolewa lini? Leo watoto wawe madarasani. Sasa watoto 250 hapa. Leo Pamba wako watoto wangapi? 30. Maana walimu wakifuata ratiba ya kawaida wakaanza kufundisha, maana hao watoto wengine 220 watakuta vipindi vimetoka. Na afisa elimu, hii ndio kazi yenu. Mimi nawashangaa. Sasa mkuu wa mkoa afanye kazi ya kukagua watoto walioingia darasa la kwanza, walioingia chekechea, walioingia form 1. Afanye kazi ya kukagua zahanati, akague sijui mashamba ya pamba, akague maabara, akague nyumba za walimu. Jamani, wote tumegawana, ndio maana tuko kwenye mfumo huu. Kila mtu akae kwenye kipande chake. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wazazi. Watoto wanaowazembea wamewaficha huko, tutafuta hapa. Na kuna watoto wanahitaji nafasi, tutawaingiza watoto wengine. Hatuwezi kuendekeza hii. Lakini natoa rai, discipline kwenye shule. Wakuu wa shule, tukiona Pamba na Mwanza Seki, nikiona discipline inalegalega tunawatoa. Na nyie form 1 niwaambie, mmekuja hapa kufanya nini? Kusoma. Sasa hivi nikiwaona hapa, yani wote mnaonekana watakatifu. Na tatizo la shule za mjini, sasa mmetoka watakatifu shule za msingi, mtafika hapa mtakutana na manunda. Baada ya wiki mbili tutawakuta tena sura zimebadilika. Wavulana mmeanza kuvuta bangi, wasichana mmeanza kupata mimba. Hatutaki kusikia hiyo. Mmesikia? Ndio. Mheshimiwa Magufuli kasema elimu bila malipo. Mzazi kakununulia uniform, vitabu, wewe njoo hapa usome. Mheshimiwa Magufuli anachotaka tusome basi, msisumbuliwe. Sawa jamani? Kwa hiyo nyinyi mnawajua mliofaulu nao kuja hapa Pamba, rudini mkawaambie mkuu wa mkoa akapita kule, amesema tarehe 1 Februari haupo, unafutwa, ukatafute shule nyingine. Sawa jamani?